Nimekuja. Nilikuwa mbinguni, sasa nimekuja. Ndio maana nasema nimekuja. Umetokea wapi? Kwa Mungu Baba kule juu mbinguni. Nimekuja kufanyaje? Kutupa moto duniani. Maana yake kurusha, kuachilia moto duniani. Unaona eh? Alafu inasemaje tena?
Na ukiwa umekwisha washwa,
Na huo moto umetupwa, umeshawashwa tayari.
ni nini litakalo zaidi?
Ni nini nitakalo zaidi kama moto wenyewe nimekuja kuutupa, na moto wenyewe ambao unautupa umewaka? Maana yake ikikupata kama hujakaa vizuri kwa kinyume na hiyo moto utakuteketeza, kwa sababu naurusha moto ulio tayari umewaka. Sasa nataka tuzungumze kidogo, dakika kidogo, kuhusiana na moto, kwamba moto ni kitu cha muhimu sana, na ni moto ndio unaotumika kutengeneza vitu ambavyo ni vizuri kama kuyeyusha dhahabu, lakini chuma, lakini vyombo vya moto kama unavyoona magari, ndege na vitu kama hivyo unavyoviona vya thamani sana. Ni moto umehusika sana kwa sehemu kubwa mpaka vikapendeza, mpaka vikawepo. Hata viti mnavyokalia vinayeyushwa kwa moto, hata mavazi unayovaa moto inahusika. Moto. Na Mungu wetu pia anaitwa moto ulao, moto. Kwa hiyo tunaona uthamani wa moto au neno hili moto, ya kwamba neno kubwa sana ambalo ukisikia mtu anaitwa moto, ujue kabisa kwamba si mtu wa kawaida. Na ndio maana Mungu wetu ni moto, alafu ni moto ulao, unaweza ukateketeza. Na huo moto Mungu anasema, Yesu anasema nimekuja kutoka juu mbinguni, nimekuja kutoka kule juu kwa Baba, kwa Mungu Baba, nimekuja kutupa moto duniani. Dunia ni hapa Kibaoni, ni hapa Arusha, ni Tanzania, ni Marekani, ni kila mahali. Yesu amekuja kutupa huo moto, na huo moto umetupwa, uko tayari, umewashwa. Kazi ambayo tumeachiwa sisi ni huo moto ambao umetupwa ukiwa umewaka, tuendelee kuuchochea. Halo? Na moto kuchochea maana yake kuongeza kuni, kuongeza kuni, kuongeza kuni, kuongeza kuni. Nani amewahi kuchemsha makande, kupika makande, nyama? So unapika, unachochea, unachochea kama unatumia jiko la kuni au mkaa. Lakini pia hata kama ni moto wa gesi lazima uongeze kama unataka kitu iende haraka, ichomwe haraka, unaongeza spidi ya moto kwa kuwaka. Halo? Halo? Wangapi wananipata nachoongea kuhusiana na moto? Yeah. Kwa hiyo anasema moto tayari yeye amewasha. Kazi ya Mary na Yeremia ni kuuchochea, ni kuwekelea kuni leo, kesho, asubuhi, jioni, usiku. Maana moto huo hautakiwi kuzimika. Ina kazi yake masaa 24. Na endapo utaachilia hata lisali moja likazima, kuna madhara, kuna shida, unaanza kupatapata usumbufu. Wangapi wanataka usumbufu usiku, mchana? Si hutaki? Dawa yake au dawa au suluhisho la ili usipate usumbufu, uwe na moto umewaka masaa 24. Na huu moto unawashwa ndani ya mtu. Moto wa Mungu hauwashwi tu uwanjani kwenye nyasi au kwenye kuni za kawaida. Moto wa Mungu unawashwa ndani ya mtu wa Kibaoni, ndani ya mtu wa Ngaramtoni, ndani ya mtu wa Arusha, ndani ya mtu wa Tanzania. Huyo mtu akikubali kuwa jiko la Mungu, alafu tunauwasha moto ndani yake, akiwa nyumbani moto unawaka nyumbani, akiwa barabarani moto unawaka barabarani, akiwa kwenye maji kisimani moto unawaka kisimani, akiwa uwanjani moto unawaka uwanjani. Na ndio maana sasa naanza kuona miali ya moto hapa, kwa sababu wewe kama jiko la Mungu nimeshawasha moto na nataka nichochee ndani yako, unawaka na inawaka kwa jirani, inawaka kwa jirani, moto mkali unaanza kutapakaa Ngaramtoni, na wachawi na mioto yao wanaanza kukosa nafasi hapa Ngaramtoni ya Arusha, wanaanza kukosa nafasi hapa, barabara zetu zinakuwa huru, kila kitu chetu kinakuwa sawa sawa, kwa sababu tunakuwa na ulinzi. Na kawaida ukishakuwa na moto ndani yako au kwenye mazingira yako, adui hawezi kukaribia tena, nyoka hawezi kukaribia tena, simba hawezi kukaribia tena. Wangapi wanataka wasikaribiwe na mambo mabaya? Unataka usikaribiwe na mambo mabaya? Fanya hivi kama hutaki, fanya hivi kama hutaki. Kama hutaki sema ah, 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 ah. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Kawaida moto ukiwa karibu na mtu unampatia ulinzi. Wale wazee wa zamani, maana teknolojia imewaacha wale, walikuwa ukisafiri hata ukikwama huko barabarani ukachoka, unatafuta moto, una koka moto pale, unalala hapo pembeni. Na huko mwenyewe porini unalala hapo pembeni. Kinachokupa ujasiri wa kulala ni nini? Moto. Ule moto. Nyoka akaribii. Simba hata kama anajua kuna kitu pale, anakuwa anaangalia kwa pembeni kule kwa kuchungulia, akaribii. Mpaka kuna kucha, unaendelea na safari yako. Moto. Moto unakusababishia ulinzi. Moto wa Mungu ukiwaka ndani ya mtu, mtu akikubali kuwa jiko la Mungu kuwashia moto wake hapa Kibaoni Ngaramtoni, popote unapotokea, ukisha kuwa na moto wa Mungu ndani yako, wewe ni jiko la Mungu, unatengeneza vitu vya kimbingu kwa njia ya maombi. Kwa hiyo na namna ambavyo unaweza ukawasha moto au namna ambavyo unaweza ukajenga moto wa Mungu ili usikie ndani, kwa kusoma sana neno la Mungu. Moto wa Mungu uumbika ndani ya mtu, uwashika ndani ya mtu, unakuwa na ile miali ndani ya mtu, linachoma ndani ya mtu kwa kusoma sana neno la Mungu, au kwa kusomeshwa sana neno la Mungu, au kwa kuomba sana, au kwa kufunga sana, au kwa kufikiri sana mambo ya usio mbinguni. Moto unaanza kuwaka. Nani amewahi kufikiria jambo fulani, sio la kimbingu, jambo tu la kawaida la kwake? Kama unataka kufanya biashara alafu bado mtaji unafikiria kitu, unafikiria mpaka, umewahi kufikiria mpaka hakuna hata usingizi. Yaani unafikiria huyo mpenzi wako, unamfikiria mpaka ulali. Sio Mungu. Kuna moto fulani unawaka, unamwaza na kujua. Hello. Hello. Uongo, uongo. Uongo, uongo. Ndio nataka nikupe picha ya moto wa Mungu. Kuna watu ambao wanakuwa na wivu ya Mungu, yaani kiasi kwamba anafanya, anafungua Biblia, inasemaje? Inamshawishi, anakuwa karibu na Bible masaa yote. Moto wa Mungu unawaka mpaka anaamka rabashakatarakado mantala paradaka sikitere moto materia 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 materia, yaani anasikia hawezi kunyamaza. Ni kama huwezi kunyamaza kwa sababu ya kazi fulani ambayo inakuwaka ndani, kwa sababu ya tamaa fulani inayokuwaka ndani. Unataka, kuna kitu unakiwaza mpaka ukipate, mpaka ukikose basi, lakini inakuwaka, inakuwaka mpaka unaota. Nani anawaza mbinguni mpaka anaota? Wewe unaota chapati mpaka unaota chapati. Oh. Ni rahisi, unawaza vitu vingine, nawaza mpaka unaota mchawi, unawaza mchawi anakuja, nawaza mchawi anakuja, shindwa mchawi, shindwa, alafu unashangaa usiku mchawi hapa anakuja. Si ulikuwa unamwaza? Na ile kumwaza ndio ndio ulikuwa unatengeneza ile image, picha ile kitu kinajaa. Unawaza kununua gari, utashangaa tu unaota unaendesha. Alafu nimeota ninaendesha, kwa sababu kuna wakati fulani naota mpaka unaota unajenga nyumba, kwa sababu unawaza kiwanja, unawaza nyumba, unaweza kujitegemea. Unaweza kupata mtoto mpaka unanyonyesha, unaona hiyo niko na mtoto. Unaweza kuolewa, unaona niko nimeota harusi ati mara 4. Tumishi, nimeota harusi mara 4, kwani bado sijaolewa? Haleluya. Anawasha moto. Kwa nini na mimi mwanamke, na mimi ni kijana, na mimi ni mwanaume, mbona sijaweza hii, mbona sijaoa, mbona sijaolewa? Anawaza why huo moto huo. Kwa hiyo namna pekee ambayo unaweza ukawasha moto wa Mungu, lazima uwe na ile fikra ya kumwaza Mungu, jinsi alivyo mkubwa, jinsi alivyokuumba, jinsi watu wanafariki wengine upo. Tena unaota ndoto ya kwamba utaendelea zaidi. Unapomwaza namna hiyo, unamuumba ndani yako. Yesu. Yesu. Hebu sema fire. Fire. Moto wa Mungu huumbika ndani ya mtu kwa namna anavyofikiri, anavyomfikiria Mungu, kwa namna anavyomwaza Mungu, kwa namna anavyofikiria au anavyojifunza Bible kwa namna anavyoomba kulingana na maandiko. Ndio maana hata Mungu anasema mwenyewe, neno na neno langu likijaa kwa wingi ndani yenu, ombeni lolote. Yaani ile neno linakaa mpaka linakwambia kuna sehemu imeandikwa kitu fulani, alafu hicho kitu kinawezekana kinakuhusu, na bado inaenda miaka miwili mitatu hujakipata, na kwenye Bible ni haki yako. Inakuletea maswali, unakuwa unawaza. Vijana we, vijana we, moto, tunza huo moto wa mambo ya Walawi 3. Moto usije ukazimika. Watu wengi hawatunzi moto wa Mungu ndani mwao, na ni rahisi kupokea hapa, baada ya kesho kutwa amekuwa kawaida. Na ndio maana ile kauli natumia ambao walitumia pia wahenga au wengine zamani, wanasema ukiona nzi wamejaa jikoni ujue moto umezimika. Ukiona nzi wanapanda panda kwenye msosi ujue hiyo chakula ni kiporo. Ukiona matatizo zaidi ya 10 yako kwenye, ukienda kuna hiki kwako, una hiki kwako, una hiki kwako, una hiki kwako, unasema he, nimekuwa nini? Mbona hii iko? Unaambiwa hii unalo hii. Kama ni magonjwa unaambiwa 10 au 5. Ha! Na matatizo mengine mengi, ujue ya kwamba moto wa Mungu haupo, ulishazimika kwako. Na ndio maana tumekuja kuuwasha, yaani kuuchochea, kwa sababu ulishatupiwa, kwa sababu wewe ndio dunia. Anaposema duniani ni wanadamu, ni wanadamu. Kwa hiyo moto hakuna mtu ambaye hajawahi kusikia habari ya Injili, ni kwamba tu hajakubali kuokoka. Hakuna mtu, hakuna mlevi, wote wanaelewa kwamba kuna Mungu, kuna Yesu na nini, lakini hajakubali kuingia kujua. Hiyo ndio moto. Lakini kukubali ni kitu kingine na kuendeleza kuchochea ni kitu kingine. Moto hufa kwa kukosa kuni. Kuni maana yake ni wewe. Moto wa Mungu hufa kwa kukosa watu watakao kuwa wameupokea ule moto na kuuchochea. Kama watu hakuna wa kuchochea, basi hautaendelea. Mwambie jirani yako uko tayari kuuchochea moto wa Mungu hapa Ngaramtoni? Kwa sababu moto ulishafanyaje? Ulishawashwa. Na ndio maana nasema kama ulishawashwa, unataka nini? Unahangaika nini na baa? Unahangaika nini na uchawi? Unahangaika nini na ulevi? Unahangaika na Freemason? Kuna mzee mmoja jana tulimtolea vifaa vya Freemason nyumbani kwake. Sijui kama amefika hata. Na utashangaa mwaka huu atang'aa. Lazima ang'are. Hata kama alikuwa anachukua anataka kumtoa kafara, aondoke tena. Watoto wake watakuwa salama, mke wake atakuwa salama, ng'ombe zake atakuwa salama, uchumi wake utarudi. Kama huwa Freemason una maswali, niko hapa Jenerali wa Upako, njoo tujibizane. Halo? Halo? Tuachie vijana wetu.
Waachie, waachie, waachie.
Siwaachie wazazi wetu. Siwaachie watu wetu. Tutakachofanya basi tuwashe moto. Tukubali kuwasha moto. Mwambie jirani yako tuwashe moto. Mwambie tena. Mwambie tena. Mwambie tena. Ongea kwa sauti kubwa. Hebu sema tuwashe moto. Tuwashe moto wa Mungu.